Mfahamu Mkinga ni nani? Mkinga ni kabila linalopatikana katika mkoa wa Njombe katika halmashauri ya wilaya ya Makete. Mkinga ndiko anakopatikana na maeneo yao maarufu ni jiografia yao katika wilaya hiyo ya Makete. Na Wakinga wanagawanyika katika maeneo mbalimbali kama vile Wakinga wa Bulongwa, Wakinga wa Lupila, Wakinga wa Matamba na Wakinga wa Magoma. Wote hawa ni Wakinga, wanapatikana katika maeneo hayo, na kadiri wanavyopakana na maeneo hayo utakuta lafudhi ya lugha yao inapatikana katika maeneo hayo. Katika mazunguko ya mizunguko yao wanazungukwa na milima Livingstone ambayo ndiyo inatengeneza upekee wa jiografia ya wilaya ya Makete. Wakinga kihistoria ni miongoni mwa watu wanaofananishwa na makabila mbalimbali ya nchini Tanzania. Lakini jambo lililojificha ni kwamba Wakinga wanafanana sana na watu wa Ghana kwa Mfalme Kwame Nkrumah, ambapo hata Wakinga watawasikia wanaitwa kina Nkwama, ni kwa sababu ya lafudhi ya Nkwama kutoka Kwame Nkrumah. Kwa hiyo hawa asili yao ni ya watu wa Ghana. Si Wakinga wote ni asili ya Ghana, ni wale tu wanaoitwa Sanga. Sanga ndiye Mkinga pekee anayefanana na historia ya watu wa Ghana. Tabia yao ni njema, ni watu wachapakazi wanaojishughulisha sana na kilimo pamoja na biashara, lakini mioyo yao mingi huelekea sana katika biashara, na hii ndiyo sababu unakuta katika nchi ya Tanzania asilimia kubwa ya masoko mengi nchini Tanzania na maeneo yote ambayo yametawaliwa na biashara na yenye mzunguko wa fedha, Wakinga hutawakosa. Kwa hiyo Wakinga ni watu maarufu sana kibiashara, wanafanya biashara kwa ubora na umakini, na ni miongoni mwa watu wenye huduma nzuri kwa wateja. Na ndiyo maana si rahisi sana kumkuta Mkinga anagombana na wateja. Anawajali wateja, anawaheshimu wateja, maana najua hao ndio mabosi wake. Ulaji wa Wakinga, Wakinga wana vyakula vyao vya asili. Kuna ulanzi ambao povu lake huweza kuumshia mkate kama amira, na hii ndiyo tamaduni yao. Wanagema ulanzi, wanakunywa ulanzi wao ni mtamu sana. Wakati mwingine ulanzi wa asubuhi huweza kulia hata ugali wakati wa mchana mara wanapokosa mboga. Wana mboga maarufu inaitwa lidugumetsi, kuna mboga nyingine inaitwa liombo, kuna mboga nyingine inaitwa hentwangabirika. Hizi zote ni mboga ambazo huwezi kuzipata mahali popote isipokuwa kwa Wakinga. Wana ugali maarufu ambao unaitwa usuge. Ugali huu ni ugali maalumu sana kwa mgeni ambaye akifika kwao lazima muandalie hicho chakula ili ajisikie amerudi nyumbani. Lakini pia wanayo salamu nzuri ambayo hukumbatiana kifuani na wakisema mapembero wavene wavene. Ukishasikia hivyo basi ujue kwamba hapo umesalimiwa kwa heshima kubwa inayostahili kwa Wakinga. Lakini pia ucheshi wao. Wakinga wana ucheshi wa pekee. Kama kweli amefurahishwa na jambo lililomfanyia atacheka, ingawa pia kama hajafurahishwa na jambo lolote atanyamaza kimya na kusema mm. Ukisikia mm, basi ujue kwamba hajakuelewa ama hajafurahishwa na jambo lililomfanyia. Wakinga ni watu pekee wanaotawala masoko mengi duniani, barani Afrika pamoja na nje ya Afrika. Wanaendelea kupeta katika biashara. Na Wakinga siri yao kubwa ya utajiri ni kujibana. Mkinga hawezi kutumia fedha zaidi ya kiasi alichoingiza. Wao wanasema humie kidero pamunyirohero, maana yake umekusanya sana mchana kwa wingi wa ungo, lakini jioni unatakiwa utumie kidogo. Ndio maana wanasema pamunyirohero humie kidero. Ingawa pia si Wakinga wote wanafanana kwa tabia na uelewa. Makete imegawanyika katika maeneo mbalimbali. Eneo pekee lililofanikiwa kupata wamisionari wa kwanza ni katika kata ya Bulongwa, ambapo wamisionari wa kwanza mwaka 1898.
Ndipo walifika wamisionari wa kwanza wakaweka jiwe la msingi katika kijiji cha Madihani, na ndiyo maana eneo lote la Bulongwa unakuta watu wa eneo lile waliwahi kupata elimu mapema sana na wakaanza polepole kujitoa katika imani za kishirikina, kiasi ambacho Wakinga wa Bulongwa wanatofautiana sana na Wakinga wa maeneo mengine. Wakinga wa maeneo mengine bado wanaishi katika mila na utamaduni mbalimbali wa zamani wa asili, lakini watu wa Bulongwa walishabadilishwa, na watu wa Bulongwa shughuli zao nyingi utakuta zimeelekea sana katika ualimu, wafanyakazi wa serikali, lakini pia na biashara kidogo, lakini pia na wachungaji na watu mbalimbali katika taasisi mbalimbali, katika sheria, wabunge na watu wengine wengi. Na hii ndio inawapa watu wa Bulongwa kuonekana ndio eneo pekee la Wakinga ambalo liliwahi kuelimika katika halmashauri ya wilaya ya Makete. Na ndio maana katika eneo la Bulongwa utakuta mbunge wa kwanza Mheshimiwa Tunte Mekesanga aliweza kupatikana katika maeneo ya Bulongwa, jirani kabisa na majengo ya wamisionari. Maana yake baba yake alikuwa mfanyakazi katika maeneo ya misionari. Kwa namna hiyo, Wakinga wa eneo hilo waliwahi kupata elimu mapema zaidi kabla ya Wakinga wa maeneo mengine. Wakinga pia wana pombe yao ya asili ambayo inaitwa ulanzi. Ulanzi unagemwa kwenye mianzi inayoota na wanakinga wakishakinga inakuwa ulanzi ni kinywaji murwa kwa Wakinga. Wakati wameenda shambani kufanya kazi, baadaye baada ya kazi kuisha, hukaa katika miti ya kivuli na kuanza kujivinjari kwa pombe hiyo. Lakini povu lake linaleta maajabu, kwa sababu wamama hulitumia povu hilo kuhumushia mikate ambayo baadaye itatumika kwa chakula. Na ulanzi huo pia ukiwa mtogwa unaweza ukatumika kulia chakula. Watoto wadogo hunyweshwa wakila na ugali. Hii si ajabu, ndiyo asili ya Mkinga. Ulikuwa nami msimulizi wako Dr. Sanga Phone Clinic, bingwa wa kutengeneza simu katika eneo la Makambako stendi. Tunakukaribisha, karibu Makete, tuishi kama zamani.